Umewafanya ufalme wa makuhani wamtumikie Mungu wetu. Bwana Yesu apewe sifa. Tumefika mstari wa 10. Haleluya. Ati wakasujudu mbele ya mwana kondoo, wakaanguka kifutifuti mbele ya mwana kondoo. Kuna kitu ilichofanya waanguke mbele ya mwana kondoo. Kwa sababu gani? Walianguka kwa sababu mwana kondoo alikuwa ameshinda, naye huyo mwana kondoo ni Yesu Kristo. Haleluya. Unajua kuna kitu nataka ujifunze pale. Kumbe Yesu alituachia nyayo zake. Bwana apewe sifa. Yesu akasema mimi ndiyo njia. Kwa hivyo sisi wote tunapita kwa nyayo ya Yesu, na akasema hakuna yoyote akuchaye kwa Baba asiyepitia hii njia. Haleluya. Kwa hivyo inamaanisha aje? Inamaanisha kwamba basi Yesu kama alikuwa na uwezo wa kukifungua hicho kitabu, sisi pia tumefanyika bora katika ufalme wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Na mumehesabiwa haki. Hey, tukishinda hii vita watu wa Mungu, tutakuwa watu walio wakamilifu mbele za Bwana. Hii vita ambayo tunaiona tunaweza kushinda kwa sababu Bwana alishinda. Na ukilemewa tu kidogo, ukilemewa kidogo, Bwana atakutetea kwa sababu aliona vile mateso ilivyokuwa katika hii dunia, yeye mwenyewe alipitia. Kwa hivyo Bwana Yesu atasema hapana, amepita yote. Hii aka kamoja kenye alitereza amesamewa, wacha ingie katika ufalme. Bwana Yesu apewe sifa. Na ujue malaika ananakili kila kitu. Hata ukiingia kwenye ibada mara saba mbele za Bwana imeandikwa mara saba. Malaika wako kila wakati anapeleka ripoti, kila saa ukiomba anapeleka ripoti, achelewangi. Bwana Yesu apewe sifa. Ikiwa malaika wako ako very sharp. Hey, unajua ninashindwa sana. Wewe ukipumzika, malaika wako hapumziki. Wewe ukilala, malaika wako halali. Anakutunza, anakuangalia. Bwana Yesu apewe sifa. Kila mahali yako na wewe, mtu wa Mungu. Nataka utafakari upendo wa Yesu wa Mungu juu yako. Na ndipo unaona Mungu anasikianga uchungu ukiingia kwenye dhambi, kwa sababu anajua alikununua kwa gharama mzito sana. Sunday niliwaambia kwamba sisi tuliumbwa kwa mfano wa Mungu kwa kusudi tumwabudu. Hizo viumbe ni nyingi Bwana, hebu tuone ni wangapi. Hawa malaika ni mamilioni ya malaika, wanaweza abudu na wanaweza kusifu mbinguni. Hata nafikiria mbinguni kuko hakuna nafasi. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio maana Yerusalemu mpya imetengenezwa, imetayarishwa kwa ajili ya kanisa sasa, kwa sababu mbinguni malaika ni wengi, wanaingia na kushuka kwa sababu ya kupeleka ripoti.